Fumba macho. Kanisa liombe. Huyu kuna watu walimuumiza, naye akaweka ndani ya moyo wake. Leo Muhammad, amini Yesu anakwenda kukufungua. Sawa eh? Atakayefungua ni nani? Hajali dini yako wala kabila lako wala rangi yako, yeye anachotaka afanye. Anataka kuona. Anataka kuona. Hebu shusha imani yako, shusha imani yako. Anataka kuona. Amini kwamba leo Yesu anakwenda kufanya kitu kwa mtu huyu. Amini, amini. Kuna watu wamekaa hapa wamesema tuone leo, tuone leo. Anayetenda ni yeye, anayetenda ni yeye. Hebu omba, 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 omba imani ya Bwana ije ndani yake, ije ndani yake, ije ndani yake, kwa sababu leo umeshasamehe watu. Omba, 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 omba. Bwana afanye kitu kipya. Yote yawezekana kwake amini. Hakuna gumu la kumshinda duniani wala mbinguni. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na madhaifu yao yote. Ulituma neno huwatoa katika maangamivu. Neno ambalo atakalituma amesema halitarudi bure, halitarudi bure. Tunalituma neno, neno la Yesu alilomwambia Bartholomeo, upewe kuona, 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 upewe. Malaika wa Bwana wanamkarabati, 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 wanakwangua macho, wanamfungua macho. Rudisha macho yake, rudisha macho yake. Macho haya sio kipofu, macho yako sehemu yako kwa mtu ameyashikilia. Tunapiga yule mtu aliyeshikilia, piga yule mtu aliyeshikilia, piga yule mtu aliyemshikilia, piga mtu aliyeshikilia macho yake, piga yule mtu aliyeshikilia macho yake kwa damu ya mwana kondoo. Tunashambulia, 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 tunashambulia katika jina la Yesu Kristo. Waachie macho yake, yarudishe macho yake, yarudishe macho yake, yarudishe macho yake, yarudishe macho yake. Njoo!
Njoo, njoo.
Malaika wa Bwana waende wakachukue macho yake, waondoe macho ya bandia, rudisha macho yake kuanzia sasa. Nafungua macho yake, pachika macho yake, rudisha macho yake, na mfungua katika jina la Yesu Kristo. Mvue gamba, mvue gamba, macho yake yarudi, yarudi, yarudishwe, yarudishwe. Tunapachika kuanzia sasa, apewe kuona kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Alipandishwa cheo kazini, Alipandishwa cheo kazini, shida ndio ikaanzia hapo.
Be?
Yule aliyechukua cheo chake akapata yeye ndio aliyempa shida. Wewe unaitwa nani?
Mwajuma.
Umetokea wapi?
Kwa Ziziani.
Kwa Ziziani. Hata wewe mwenyewe una matatizo. Umeshaanza na pressure. Alafu macho kidogo unakuwa sasa hivi saa nyingine kama huoni vizuri. Ukasema na mimi nitaenda kupima. Naona kuna shida.
Ndio.
Kabla ya wewe kuna mwanamke mwingine alikuwa amemuoa.
Ndio.
Akaona maisha yenu yanaenda hivi akasema hapana. Kwa hiyo nao ulikuwa kuna mtu anakuzuia na huyo kuna mtu amemloga. Kwa sababu mmekutana wote mmelogwa. Alafu yule mwanamke anakuwa na maneno pepe na wewe unamjibu. Unamjibu nini?
Anakujaga tu labda kwa jirani, nyumba ya jirani anaongea.
Sasa pale jirani anaenda kufanya nini? Sema hujawahi kusikia.
Sijawahi kusikia.
Tena huyo jirani ndo anayekupiga vita wewe, kwa sababu yeye ndo anachukua mambo yako yote anamueleza yeye. Kwa hiyo wewe unamwona kama ana shida, kama ana shida anakuja jirani kufanya nini? Huyo mtu mzuri huyo. Fumba macho. Guse. Guse Bwana. Guse. Guse. Piga kila mapepo aliyomnuizia. Kila maroho. Shambulia, shambulia.
Njoo. Njoo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo.
Usimtilie mashaka.
Asante Yesu.
Sema tena.
Asante Yesu.
Sema tena.
Asante Yesu.
Sema naona.
Naona.
Sema naona.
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 Naona. Piga makofi na vigelegele. Ameona kwa imani. Mbele yako. Sikiza. Unaona nini?
Hapa naona kama nani kiwingu, nani picha ya mtu naiona.
Picha ya mtu unaiona. Haleluya. Kwa hiyo unasema sasa hivi unaona picha ya mtu. Mwanzo ulikuwa hata picha ya mtu huioni.
Sioni. Ilikuwa sioni.
Sasa hivi unasema nini?
Sasa hivi picha ya mtu naiona.